Laana mbaya, laana mbaya, moto moto moto.
Eh? Moto.
Ametesa mimi sana, lakini Mungu nashukuru na serikali yangu.
Haya, basi sisi tutashughulika katika miezi mitatu hii, mambo yote yatakuwa yamekwisha. Hela yako utakuwa umepata na wale wengine watakuwa wamepata, wale waliolipa. Na hii Lengashi atakuja kukuonyesha huyo hizo tulizoziacha.
Kama napata kugusa, anatuma watu wa kuua mimi, lakini si Mungu. Saidieni serikali yangu, chunga mimi sana. Kama napata balaa, mimi hamna mdomo kwa mtu wengine, watu wake tu.
Nasikia bwana DC?
Hey.
Anasema chunga sana.
Sana.
Kwani wanakufatafata?
Anafatafata sana. Natuma watu. Shika hii kidogo, pelekea.
Wanakuambia nini?
Pelekea hiyo hela. Mimi anasema a sitaki. Sababu mwingine anasema mimi anajua.
Sasa nyie akina Lengashi msimpelekee peleke, anawaumbua hapa, huwa mnampelekea pelekea hela. Basi mumwache. Anasema likitokea la kutokea ni nyinyi, anamkabidhi kwa DC hapa.
Basi ashe nali mabi.
Binasi Muruo na eneo hili hapa ambalo limevamiwa na baadhi ya wavamizi waliovamiwa ni nyinyi mliokaa huko, nyinyi ni wavamizi. Lakini sisi kama serikali tunamtambua Nasi Muruo ndio mwenye eneo hilo la ekari 8. Mara ya mwisho amekuja kumlilia Mheshimiwa Rais, akaniagiza nije nishughulikie. Sasa kazi ya kushughulikia tatizo hili kwa maelekezo ya Rais yameisha. Tumeshalipima hilo eneo, tumeshajua wenye majumba yao humo ndani na vijumba vyao ni akina nani. Tumeshakokotoa gharama kwa kuangalia sura zenu nyinyi maskini mnaofanana na Nasi Muruo. Tumeshajua thamani ya ardhi ya Arusha ni kiasi gani, na tumeshafanya uamuzi thamani ya ardhi na kiwango ambacho nyinyi mna uwezo wa kulipa. Kwa hiyo ziko gharama mbili mtalipa hapa. Sasa kila mtu atalipa kutokana na kipande ambacho kimepimwa, maana eneo hili lote limejengwa. Kila mtu atalipa kulingana na kipande alichokitumia kujenga. Mwenye nyumba ndogo atalipa kidogo sana, msioneane wivu. Mwenye nyumba kubwa kama kanisa atalipa hela nyingi kwa sababu yeye ana eneo kubwa. Kwa hiyo uamuzi umeshafanywa. Sasa unaenda wapi?
Nyumbani.
Mimi nakupa hela ya bajaji leo.
Ashe baba Allah. Ashe Mungu anabarikiwa. Nakwenda ashe nale.
Nakupa hela ya bajaji hii.
Kilililili. Mungu anabariki.
Hii hela ya bajaji. Ehe.
Nakwenda kununua mboga kule.
Haya. Na mimi nimefurahi.
Ashe nale. Ashe baba Allah.
Tutaonana eh?
Ashe Mungu anasaidia.
Haya.
Ashe nale.
Haya.
Pigeni salamu.
Haya, asante.